Hiyo mosi. Kwenye mradi wa mabasi, ndugu Katibu Mkuu, abiria wanatumia muda mrefu sana kwenye vituo, mabasi hayaonekani. Nikupe mfano, tarehe 13 mwezi huu nimeriski maisha yangu kutoka Tegeta kwa kupanda bodaboda mpaka Moroko ili niwahi boti inayokwenda Zanzibar saa 10. Nimekaa pale zaidi ya nusu saa mpaka abiria wakapiga kelele, ndo basi likaletwa pale. Tunaomba utusaidie, mabasi yako wapi? Kwa nini mabasi hayafanyi kazi ipasavyo? Na pia watu wangependa kujua miundombinu ya Mbagala imekamilika, ni lini mabasi ya mwendokasi ya Mbagala yataanza kazi? Na mwisho ni ombi, najua majibu haya huwezi ukawa nayo sasa hivi. Wananchi waliopitiwa na mradi wa umeme kati ya Kakono Kyaka na Benako Kyaka, jumla wako 1107 wamesubiri fidia tangu 2017 mpaka leo hakuna kinachoendelea, na yale maeneo watu hawawezi kuyaendeleza. Tunaomba utuulizie sehemu zinazohusika, hasa Wizara ya Nishati, kwamba fidia ya wananchi hawa itatolewa nini, itatolewa lini? Asante Katibu Mkuu.
Haya, asante sana. Kama ilivyo kawaida utaratibu wetu ni swali jibu swali jibu, ili wengine tu tunamalizana hapa hapa. Sasa kakaangu Abdalla Majura anasema miradi imesimama. Sasa mimi ndo nayejua mradi umesimama au hujasimama. Sisi ndio serikali wenye mkataba na mkandarasi. Nataka nikuhakikishie hakuna mradi uliosimama. Inawezekana wewe tafsiri yako ya mradi kusimama ni kutoona katapila liko barabarani, lakini utekelezaji wa miradi una mambo mengi. Kuna mambo yanafanyika unayaona na mengine huyaoni. Mnanielewa ndugu zangu? Hii miradi haijasimama. Inawezekana pengine mlitarajia muone vumbi linatimka non stop, lakini mkikaa na wataalamu watawaambieni kuna mambo yanafanyika. Kuna wakati mambo yanafanyika ofisini na michakato mingine inaendelea. Hakuna mradi tuliousimamisha, na serikali haiwezi kusimamisha utekelezaji wa mradi wa SGR. Nimewaambia mwanzoni, miradi hii ni mpaka itakapokamilika. Sasa wakati wa utekelezaji, kama mtakumbuka, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka Dodoma tumetumia miaka mingapi? Hiki kipande ninachozungumza cha Dodoma Tabora kina muda gani? Hata miaka miwili hakijafika. Hata mwaka mmoja sina hakika kama umefika. Kwa hiyo muda wa utekelezaji unaendelea na kazi hizi zinaendelea. Inawezekana pengine kwenye kitu ambacho wewe ulitaka ukione ukioni, lakini haina maana kwamba tumesimamisha mradi. Miradi yote yote inaendelea. Ameuliza, anasema mpaka majani yameota. Sasa kama kazi unafanya kilomita 100 na hapa ulimaliza miezi 4 iliyopita, nyasi sisi zitaota jamani? Ukitaka nyasi zisiote kila siku wewe unapalilia. Sisi pale hatufanyi kazi ya kupalilia nyasi, tunajenga reli. Kwa tukijenga sehemu hii tunaondoka tunakwenda sehemu nyingine. Hata wewe unavolima, ukilima shamba kwa mwezi mzima, kule ulikotoka kutakuwa kuna nyasi zitaota. Kwa hiyo nyasi, kuota kwa nyasi hakuna maana kwamba mradi umesimama. Sasa mradi wa mabasi ya BRT yamekuwa machache, ni kweli. Kakangu Abdalla umesema kitu cha ukweli, na hili jambo serikali inalifahamu. Ninapozungumza na nyinyi, mchakato wa kuongeza mabasi kupitia BRT unaendelea. Tutaongeza mabasi mengi iwezekanavyo na hizi njia, kwa sababu kwa mfano umeuliza swali jingine la barabara ya Mbagala inakamilika lini? Tumekamilisha ujenzi wa miundombinu, tunaendelea kuweka mifumo pamoja na kuongeza idadi ya mabasi yatakayotoa huduma katika njia hii. Kulikuwa na changamoto na wote mliziona kupitia vyombo vya habari. Bahati nzuri tumeshazifanyia kazi. Tunachosubiri ni mabasi yaje yaanze kufanya kazi kwenye njia hizi. Na tatizo hili ndugu yangu Abdalla Majura halitaendelea, na kwa sababu bodaboda zilikukera, basi siku nyingine upande mwendokasi. Mabasi yatakapokuja panda mwendokasi, utakuja haraka na hauta riski maisha yako kama ulivyosema. Wananchi wa Kyaka wanasubiria fidia wako 1007, nitakwenda kulifanyia kazi nijue hasa nini kilichotokea. Haya mambo ya fidia yana mambo mengi. Sio kila anayedai kulipwa fidia anastahili kulipwa fidia.
Hayo ni maelezo ya jumla. Kwa hiyo watu wanapodai fidia kuna mchakato wa uhakiki unafanyika. Katika maeneo mengi ambayo watu wanadai fidia, moja kati ya maeneo yanatuchelewesha ni migogoro ya wananchi wenyewe. Nitalifuatilia hili la Kyaka nijue nini kimetokea. Lakini fidia kwenye nchi yetu inaongozwa na sheria na serikali haiwezi kuvunja sheria. Kama mtu anastahili kulipwa fidia atalipwa fidia. Kama hastahili hawezi kulipwa fidia. Kwa hiyo na hawa wananchi wa Kyaka nitawasiliana na wizara yetu ya nishati nijue nini kinaendelea. Mkutano ujao tutatoa majibu. Na kama wanastahili kulipwa fidia kama nilivyosema watalipwa. Karibuni sana. Mwingine?
Asante.
Aha. Ndio.
Nimeelekezwa nisogee hapa.
Karibu.
Sikika eh? Mimi ni Sanula Atanas kutoka gazeti Nipashe.
Ndio Sanura. Ndio.
Kwanza, ndugu katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali, na kupongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais hata kuongezwa majukumu mengine.
Ndio.
Ni jambo la kujivunia kwetu wanatasnia, kwa sababu wewe ni mwenzetu. Mimi maswali yangu yako kwenye SGR na michezo.
Ndio.
Nitaanza na SGR. Umesema faida kubwa tunatarajia kuivuna kwenye usafirishaji wa mizigo, lakini umesema ndani ya miezi minne ya usafirishaji wa abiria tayari tumeshasafirisha abiria
Na kitu.
1,174,404. Je, najua kuendesha mradi kama huu ni gharama. Kwa sasa tunajiendesha kwa faida au hasara? Swali langu kwenye eneo hilo.